من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema walaqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika tuliwatuma mitume wetu na ubainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, tukawashushia pamoja nao kitabu na mizani, yani kipimo baina ya haki na batil, baina lilokuwa sahihi na ambalo si sahihi. Liyaquma an-nasu bilqist, ili watu waweze kusimamia uadilifu, ili watu waweze kutenda uadilifu. Tunaendelea na mazungumzo yetu ya kiakhlaqi, na kama tulivyosema na tunarudia kuwakumbusha tena kwamba lengo letu ni kuitizama akhlaqi katika uwanja na duara pana zaidi, duara la kisiasa, duara la kiuchumi na duara la kijamii. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulikuwa katika hatua ya kufafanua nadharia zinazosimamia siasa ya dunia, uchumi wa dunia na mambo mengine ya kijamii ya walimwengu. Na mtakumbuka kwamba tulizungumza kuhusu falsafa pekee inayofahamika kwamba ndiyo falsafa ya Kimarekani ambayo inajulikana kwa jina la pragmatism. Tukasema neno pragma lina maana ya vitendo au amal au kazi. Kwa hivyo maana ya falsafa hii ina maana ile falsafa inayoamini juu ya vitendo, juu ya kazi, juu ya utendaji, na kuweka uwiano baina ya nadharia na vitendo. Na ukitizama kwa dhahiri yake ni falsafa nzuri, kwa sababu inahimiza zaidi kutenda kuliko kusimamia nadharia. Sasa hapa ndipo tulipokomea katika kuelezea falsafa hii. Na moja katika sifa za falsafa ya pragmatism ni kuamini kwamba maadili na tabia njema, akhlaq, sio kitu thabit, bali ni kitu kinachoweza kubadilika. Kubadilika kutokana na zama, kubadilika kutokana na mahala. Kwa hivyo kwao fikra Au jambo ili liwe ni sahihi lazima liwe na matokeo mazuri, liwe na manufaa, kwa lugha nyingine liwe na maslahi. Kwa hivyo manufaa na maslahi ndiyo kipimo, ndiyo kiwango au viwango vinavyoweza kupima jambo zuri na jambo baya, akhlaki nzuri na akhlaki ovu. Na tukaona kwamba waasis wa nadharia hii na falsafa hii ni kina William James na kina John Dewey. Hawa ni Wamarekani, na falsafa hii imejulikana zaidi katika karne ya 19. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni mpya, haina umri mrefu. Ningependa tu kusema kwamba tuna haja sana ya kuwa makini na mtiririko huu, kwa sababu ndio utakaotuongoza kuelewa siasa ya dunia, uchumi wa dunia, utamaduni unaohimizwa na dunia. Hapa ndipo kwenye msingi, na mkumbuke kuwa tumetoka katika nadharia ya kiakhlaqi inayojulikana kwa jina nadhariyatul manfaa, utilitarianism, nadharia inayoamini kwamba manufaa ndiyo yanayoongoza katika kuamua akhlaqi sahihi na isiyokuwa sahihi. Nadharia hii imetoka Ulaya kwa kina John Stuart Mill. Kwa hivyo tukasema kwamba japokuwa pragmatism inatizama kwamba ni nadharia ya Kimarekani, ni zao la Kimarekani, lakini nadharia hii haikuzaliwa kimuujiza, bali ina baba na mama. Haikuzaliwa bila baba na mama, ina chanzo na asli. Asli ya nadharia hii ni kutoka Ulaya. Asli yake ni ile nadharia ya manfaa ya John Stuart Mill, utilitarianism, kama tulivyosema, nadhariyatul manfaa. Lakini kuna jambo la msingi hapa tulielewe. Hii nadharia inaamini kwamba al-insanu miqyasu kulli shay'in, binadamu ndiyo kipimo cha kila kitu. Yaani binadamu ndio mwenye maamuzi ya kusema hili ni baya na hili ni zuri. Na hii ina maana kwamba hakuna masala ya Mungu kasema hili ni ovu, Mungu kasema hili ni jema, bali binadamu ndiye mwenye kuweza kusema kwamba hili ni zuri na hili ni baya. Kwa hivyo al-insanu miqyasu kulli shay'in, binadamu ndiyo kipimo cha kila kitu. Na hii imetoka mbali zaidi kabla hata ya nadhariyatul manfaa ya John Stuart Mill. Nadhani tunakwenda pamoja. Kuna mtu katika historia, hasa historia ya Wagiriki, anajulikana kwa jina la Protagoras. Protagoras ni mwanafalsafa wa Kigiriki aliyekuwepo kabla hata ya Socrates. Bal falsafa ya Socrates ilikuja kumpinga huyu Protagoras. Bwana huyu ni muhimu sana tumuelewe. Huyu bwana ndiye miongoni mwa waasisi wa falsafa inayojulikana kwa jina la Sophism. Sophism ni ile falsafa inayoamini kwamba mjadala wowote ule una mbinu zake za kushinda, na kinachotizamwa ni namna ya wewe kushinda katika mjadala, na wala si kuwa wewe uko katika haki au uko katika batil. Namna gani unaweza kushinda katika mjadala. Sophism ni falsafa ya kina Protagoras iliyoibuka Ugiriki katika miaka hiyo, karne ya 4, karne ya 5 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, kabla hata ya Socrates. Masala yalikuwa namna hii. Huyu Protagoras na wenzake, kazi yake kubwa ilikuwa ni kwenda kwa watu kuwafundisha namna gani wanaweza kushinda katika mahakama. Yaani ukienda kuhukumiwa wewe, kila mmoja akatoa hoja zake, unaweza kutumia mbinu gani ukaweza kumshinda mwenzako. Suala si kwamba yule mwenzako yuko katika haki au batil. Suala ni kwamba unawezaje kumshinda. Sasa hawa wanafalsafa kina Protagoras walikuwa wakilipwa. Akishakufunza wewe vizuri unamlipa. Kisha wewe ukienda mahakamani, katika mahakama za Ugiriki wakati huo zinaendeshwa pale, mara nyingine mfalme yupo, mawaziri wapo, mtuhumiwa analetwa, hoja inasomwa, kisha watu kila mmoja anatoa hoja yake, kama vile mahakama zetu za leo. Sasa Protagoras na wenzake walikuwa wakiuza taaluma yao ya namna ya kuweza kumshinda mwenzako kutumia lugha, kutumia mantiq, yani logic. Na ndio maana utamuona kwamba huyu bwana ni mtaalamu wa lugha katika fani zake mbalimbali, ikiwemo sarf, i'rab yani nahau, balagha na taaluma nyingine za lugha. Na yeye ndiye aliyebuni alfi'lu lazim katika lugha yoyote ile. Alfi'lu lazim ni zao la mtazamo wa Protagoras. Anwa'ul kalima, aina za maneno, ni zao la Protagoras. Protagoras ndiye aligawanya maneno katika aina mbalimbali. Kwa hivyo wakija Waarabu wanasema tuna fi'lun, tuna ismun wa fi'lun wa harf. Wakija Waswahili wakasema tuna aina 8 mpaka 9 kutokana na ikhtilafu, na lugha nyingine Kiingereza na nyingine na nyingine. Sasa huyu Protagoras ni mtaalamu wa lugha, ni mtaalamu wa balagha, ni mtaalamu wa logic, mantiq. Kwa hivyo kazi yake ilikuwa ni kufunza watu mbinu za kujieleza na kushinda, yeye na wenzake, kisha wanachukua fedha. Ndio utaona kama tutakavyoelezea, neno philosophy lina maana mbili, yani unaweza ukaligawanya mara mbili. Philo kwa maana ya love, yani kupenda. Sophia kwa maana ya wisdom, yani busara. Kwa hivyo philosophy maana yake ni kupenda hikma, kupenda busara. Na neno philosophy lililetwa na Socrates. Socrates alikuja baada ya huyu Protagoras. Lakini Protagoras yeye hakujiita kwamba ni mtu anayependa hikma na busara. Yani hakujiita ni mwanafilosofia, yani mwenye kupenda hikma na busara, bali yeye alijiita kwamba ni mtaalamu. Ndio maana ya sophists. Sophists inatokana na neno sophism, kwa maana ya kwamba yeye sasa ndiyo mwenye busara, mwenye hikma, ni mtu wise, yani mtu wiser, mwenye wisdom, mwenye busara. Lakini kutokana na maadili ya Socrates akasema hapana, sisi sio watu wenye busara, bali tunapenda busara. Ndio maana ya philosopher, tunapenda busara. Lakini huyu Protagoras na wenzake ndio watu walioamini juu ya falsafa ya sophism, yani kwa maana watu ambao wanaamini kwamba wana busara, wana hikma, lakini busara yao ilikuwa haina maadili.
Ilikuwa ni kufunza watu namna ya kushinda hata kama uko katika batili, ili mradi utatumiaje mbinu uweze kushinda. Na wakawa wanalipwa na wanafalsafa, yani wenye kupenda hikma na busara. Katika zama za Kigiriki walikuwa hawauzi elimu yao hivyo, lakini hawa waliibuka kama wauzaji wa maarifa. Akikufunza namna ya kujadiliana ushinde, unamlipa. Na kuna visa vingi hata vya watu ambao walifundishwa labda na Protagoras. Bwana mmoja alifundishwa kisha akalipa hela nusu. Sharti likawa ni kwamba akimaliza nusu ya kesi yake ikiwa inaenda vizuri atalipa iliyobaki. Kisha bwana yule akagoma kulipa. Kisha huyu Protagoras akatafuta mbinu za kumshtaki ili aweze kuchomoa ile nusu iliyobaki, kwamba na yeye akimshinda yule bwana atachukua nusu yake, atumie mbinu gani? Ili mradi ni visa vingi vinasimuliwa. Sasa Protagoras ni mtaalamu wa lugha, ndio kama tulivyosema, ndiye aliyeweka alfi'lu lazim, kitenzi elekezi, ndio aliyeweka anwa alkalima, aina za maneno, lakini alitumia vibaya ile busara yake kwa kutumia fursa kuwaelimisha hata madhalim waweze kujitetea katika mijadala washinde. Na kifo chake taban hakikuwa kizuri. Sasa tunachotaka kusema ni kwamba pragmatism tulianza kuielezea katika darasa iliyopita imekuwa kupitia hatua nyingi mbalimbali. Miongoni mwa athari zake ni hii athari ya kina Protagoras, kwa sababu hawakuamini dini na waliamini kwamba huyu Protagoras kauli yake ndiyo hii inayochukuliwa na hawa watu wa pragmatism, kwa maana ya kwamba al-insanu miqyasu kulli shay. Haya ni maneno ya Protagoras. Binadamu ndiyo kipimo cha kila kitu. Kwa hivyo hakuna kipimo cha nje cha kwamba Mungu kasema, bali binadamu ndio anaweza kuweka viwango vya chochote kile. Sasa athari zake zilikuwa ni nini? Athari zake ni kama leo hii tunazungumza kuhusu ukombozi wa mwanamke. Ni nani anayeamua nafasi ya mwanamke katika jamii? Ni Mungu au ni binadamu? Tunaposema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, hii ina maana gani? Kwamba aliyemdhulumu ni mwanaume, akimpa fursa anaweza kufanya kama mwanaume, kwa sababu al-insanu miqyasu kulli shay. Suala si Mungu kamweka wapi, suala ni binadamu mwanaume kamweka wapi. Ndio tunapokuja kujadiliana, tofauti yetu kubwa na walimwengu ni hapa. Je, inawezekana kuwa na akhlaki bila dini? Huu ni mjadala. Haiwezekani kamwe kuwa na akhlaki bila dini, yani kuwa na maadili bila dini. Lakini suala ni kwamba tunapozungumzia dini tunamaanisha nini? Tunamaanisha Uislamu tu? Tunamaanisha Ukristo tu? Tunamaanisha kwamba binadamu hawezi kuishi bila dini. Kwa hivyo misingi ya akhlaki ni misingi ya kijamii iliyowekwa na dini ya watu fulani. Kama ni mila na desturi za watu fulani, basi ile mila na desturi ndiyo inayoweka viwango vya maadili, kwamba haya yanafaa, haya hayafai. Kwa hivyo ikiwa binadamu hawezi kuishi bila dini, hii ina maana kwamba vile vile binadamu hawezi kuishi bila akhlaqi, kwa sababu ndicho kinachomtofautisha binadamu na binadamu wengine na viumbe wengine. Sasa hawa waliamini kwamba sasa ni nani anayeweka viwango vya maadili? Wakasema ni binadamu mwenyewe. Kwa hivyo basi Haki inaweza kubadilika, ukweli unaweza kubadilika, uongo unaweza kubadilika, ukarimu ni kitu kizuri, inaweza ikawa ni kitu kibaya, kwa sababu akhlaqi sio kitu thabit, ni kitu chenye kubadilika badilika. Kinabadilika kutokana na zama, kutokana na mahala. Sasa kama umetusikiliza vizuri, takriban tumetaja nadharia tatu kubwa. Ya kwanza ilikuwa ni nadhariyatul manfa, utilitarianism, iliyoanza Ulaya ya John Stuart Mill. Tukazungumza kuhusu pragmatism, nadharia ya Kimarekani, falsafa ya Kimarekani, na sasa tunaona kuhusu nadharia ya Protagoras inayoamini kuhusu maslahi na manfaa bila kujali haki. Na hapa ndipo tutakapoona zaidi huko tunapokwenda mbeleni. Sasa hawa mabwana kifikra wametoka mbali mpaka kufikia hapo ikaitwa kwamba nadharia hii ni nadharia ya Kimarekani. Imeathiri uchumi, imeathiri siasa, imeathiri sheria. Labda tutoe mifano mbalimbali. Tunazungumza akhlaqi. Tuchukulie mfano, umemdhulumu mtu, waliyadhu billah, bwana yule akakushtaki, tarehe ya mahakama ikatajwa, ukaitwa mahakamani, ukasomewa shtaka, kisha ukaamua kuweka wakili. Wakili wako anakudadisi, anataka umwambie ukweli kwamba hilo jambo ulilifanya hukulifanya, na anakuambia kwamba kwa kadiri utakavyonieleza ukweli ndio kwa namna hiyo hiyo nitaweza kukusaidia. Kwa hivyo unamueleza wakili wako, na ndiyo siasa ya dunia, ndiyo uchumi wa dunia, ndiyo maisha ya kisheria ya dunia. Na ni haki ya mtuhumiwa kuwa na mwanasheria kutetewa. Unamwambia ukweli mwanasheria wako kwamba kweli nilifanya hivi na hivi na hivi. Ukishamaliza kumweleza, anakueleza sasa namna ya kusimama mahakamani, na nitakapokuuliza maswali utajibu vipi. Anakupa darsa. Lile darsa ni la nini? Ni la kuhakikisha kwamba unashinda kesi hata kama wewe ni mkosa. Ndio maana yake. Kwa hivyo atakapokuuliza maswali, wewe jibu namna anavyotaka ujibu. Kwa hivyo pale hapatizami kwamba utasema uongo au utasema ukweli. Kinachotizamwa ni nini? Kushinda. Kwa lugha nyingine tunasema manufaa yako au maslahi yako. Na hili ndio maana tukasema hatutaki kwenda sana katika falsafa, kwa sababu lengo letu ni kuja kuzungumzia siasa na akhlaki za dunia na mambo ya kitamaduni ya dunia. Lakini lao tungetaka kwenda zaidi, tungezungumza nadharia ya kifalsafa inayojulikana kwa jina la nadhariyatu an-nisbiyya, relativism. Lakini tusiende ndani zaidi kwa huko, kwa sababu itachukua muda mrefu zaidi. Sasa ukishinda katika kesi yako, kesi imekwisha, unakwenda unamkumbatia wakili wako, na wakili anamkumbatia mteja, na ndugu na jamaa wanakupongeza kwa kushinda. Lakini unajua kwamba hukufanya haki. Yule hakimu anamwambia yule mshtaki kwamba huyu bwana kuanzia sasa hivi yuko huru, lakini na wewe una haki ya kukata rufaa. Unaweza ukakata rufaa ukashinda au ukashindwa vile vile. Hii misingi hii ya kwamba batil imewekewa lugha na namna ya kuweza Mtu kufikia manufaa yake hata kama amesimamia batil, ndio misingi iliyoasisi hii pragmatism tunayoizungumza, falsafa ya Kimarekani ya kina John Dewey, ya kina William James. Kwa hivyo kinachotizama ni kwamba tumekwenda mahakamani tukashinda, lazima tuheshimu mahakama. Lakini suala ni kwamba akhlaki zina nafasi gani? Watu wangapi wameamua sasa wachukue hatua mkononi kwa kuona kwamba mbinu zote hata za kimahakama zimeshindikana? Wangapi mahakimu wanajua kabisa huyu bwana ni mtuhumiwa na kafanya, lakini kesi ilivyoendeshwa hana pa kumshika. Sana atakwambia we pale ulikosea, na mimi kama hakimu nilikuwa sina namna ni hukumu hivyo, kwa sababu ya kuamini kwamba al-insanu miqyasu kulli shay, yeye ndiyo kipimo, na kwamba maslahi ndiyo yanayoongoza na wala si haki ndiyo inayoongoza. Kwa hivyo utaona katika maeneo mbalimbali ambayo yanahusu maisha ya walimwengu leo hii, kuna haja sana tunapotaka kwa mfano kutizama siasa ya dunia na nadharia hii ya pragmatism, siasa ya dunia. Ukitaka kuielewa lazima umfahamu mtu anayejulikana kwa jina la Niccolo Machiavelli. Huyu bwana ni Mfaransa na ni mtu wa karne ya 15, zile zama za kina Martin Luther tuliowazungumza. Huyu bwana ni mtu anayeamini kuhusu hayo, na huyu anajulikana kama ndiyo baba wa siasa, Niccolo. Huyu anasema kwamba nchi nyingi na serikali nyingi zimeanguka kwa sababu ya kukumbatia maadili mema. Yaani mwanasiasa mzuri akiamua kukumbatia maadili hawezi kutawala. Kwa hivyo ili uwe mwanasiasa mzuri lazima ukose maadili. Hawa binadamu kwa kusimamia maadili huwawezi. Na ana kitabu chake kinajulikana sana kwa jina la The Prince, yani Al-Amir. Anaeleza kiongozi afanyeje ili aweze kuwatawala watu, ikiwemo kumaliza upinzani, kwamba kama utawaacha wapinzani huwezi kutawala. Sasa huyu bwana ameathiri sana siasa ya dunia, na ikafikia mahala kwamba ili uwe wewe kweli ni yule the prince aliyotajwa na Niccolo, lazima ufuatilie zile principles alizoziweka huyu Niccolo. Maadili yasifate, akhlaki ziwekwe pembeni, patizame maslahi. Tunataka kulenga kuzungumza ubepari. Ujamaa tayari umepitwa na wakati, zimebaki kama fikra tu. Lakini nitapenda tu kunoti baadhi ya kauli za waasisi wa ujamaa kule Urusi, mbili tatu tu, kisha tuende mbele. Na tumewahi katika darasa zetu fulani kukoti baadhi. Kwa mfano, Lenin ni miongoni mwa wale waliopigania mapinduzi yale ya mwaka 1917 kule Urusi, Bolshevik Revolution. Lenin anasema lam yakun almunadhilu ash-shuyu'iyyu qadiran ala an yughayyira akhlaqahu idha lam yakun almunadhilu ash-shuyu'iyyu, mpiganiaji ukomunisti ikiwa hawezi kubadilisha tabia zake, akhlaqahu wa sulukahu, akhlaki zake na silika zake, wufqan lidhurufi, kwa kutizama mazingira, mazingira yakibadilika na wewe badilisha tabia. Ikiwa mpiganiaji ukomunisti hawezi hilo, mahma tatlubu dhalika min kadhibin wa tadlilin wa khida'in, Vyovyote mazingira atakavyotaka, kusema uongo, kupotosha, kufanya hadaa, fa innahu lan yakuna munadhilan thawriyan haqiqiyan, hawezi kamwe huyu kuwa ni mpiganiaji mapinduzi yetu haya wa kikweli. Hawezi mpaka awe mtu mwongo mwongo, mtu mpotoshaji, mtu wa hadaa. Lakini vile vile Stalin mwenzake akasema hivi, inna shuyu'iyya al-mukhlisa fi duwali ghairi shuyu'iyya, mkomunisti yule mwenye ikhlasi anayeishi katika nchi ambazo si za kikomunisti, huwa dhalika alladhi, ni yule ambaye yaarifu kaifa yaqdi ala nidhami alhukmi ghairi shuyu'iyya, ni yule anayeweza kuondosha, kumaliza tawala ambazo si za kikomunisti, bila rahma wa shafaqa, bila kuwa na rahma na huruma yoyote ile. Wa huwa alladhi yasta'inu bikulli wasaili at-tadlili wal-khida'i wa si'ati al-hila, na huyu ni yule anayeweza kutumia kila njia ya upotoshaji, hadaa na hila, lifardhi an-nudhum ash-shuyu'iyya ala al-biladi allati ya'malu fiha, ili kusimamisha mifumo ya kikomunisti katika nchi ambazo yeye anaishi, anafanya kazi. Hizi ni quotation mbili tu, ziko nyingi ambazo Said Hassan Ash-Shirazi ameeleza katika kitabu chake Al-Iqtisad. Sasa hawa ni wenzetu wa jamaa, hasa ule ujamaa uliokomaa kama tulivyosema ukomunisti. Mabepari ndio wabaya zaidi kuliko hao, kwa sababu tunaishi sisi kama tulivyosema katika utumwa wa kibepari. Akhlaqi inakubalika pale inapokuwa na maslahi ya yule mtendaji. Kwa hivyo kauli tuliyoisema ya Henry Kissinger na wengine, hakuna urafiki wa kudumu wala hakuna uadui wa kudumu, lakini kuna maslahi ya kudumu. Hiyo ndio maana yake. Maslahi ya kudumu katika siasa, maslahi ya kudumu katika uchumi. Sasa tukirudi katika mtiririko wetu, tutizame katika masala mathalan ya kisiasa, panapokuwa na kile kinachoitwa double standard, kuwa na nyuso mbili katika maamuzi ya kimataifa, kinachoongoza ile misimamo ya nyuso mbili huwa ni maslahi. Kwa hivyo silaha za kemikali hazitakiwi, lakini kwa nini anaambiwa fulani tu, fulani haambiwi? Kwa sababu fulani kuwa nazo ni maslahi kwetu, lakini fulani akiwa nazo si maslahi kwetu. Kwa hivyo ni makosa, si akhlaqi fulani kumiliki, lakini fulani kumiliki ni akhlaqi. Kwa hiyo kuwa na nyuso mbili katika maamuzi ya kimataifa. Demokrasi ni akhlaqi nzuri, lakini demokrasi inapotishia maslahi yetu ni kitu kibaya. Kwa hivyo ikiwa Zimbabwe serikali imefukuza wazungu, imetaka majority wapewe uchumi wa nchi, demokrasi si nzuri. Lakini kwa sababu udikteta wa Saudia unahakikisha maslahi yetu yataendelea kuwepo, mafuta tutaendelea kuyakomba, ule udikteta ni akhlaki nzuri kwa sababu unatupa manufaa. Kwa hiyo kutaka demokrasia Saudi Arabia ni kutishia maslahi yetu. Akhlaki zinaweza kupimwa kila mahala tofauti na mahala pengine, kila zama tofauti na zama nyingine. Sasa hii ni mifano miwili, tutaendelea na mifano hiyo katika darasa yetu ijayo insha Allah. Lakini hii falsafa ya an-nisbia. Nitapenda kuifafanua kidogo. Relativism. Tumewahi kutoa baadhi ya mifano tu. Kuna mambo ambayo kweli tunakubali, lakini kuna mambo ambayo hatuyakubali. Alipokuja Albert Einstein, mwanafizikia huyu, na falsafa yake ya nisbia ilitegemewa sana katika kutangaza nyanja nyingine zote za maisha ya binadamu kwa mujibu wa falsafa hiyo. Na mifano aliyoitoa baadhi tuliwahi kuizungumza hapa. Kwa mfano, na tunaomba kina mama kidogo wapunguze sauti huko juu. Tuliwahi kusema kwa mfano, unasafiri wewe katika basi inayokwenda spidi 80 kwa saa, kilomita 80 kwa saa moja, na mbele yako kuna basi nyingine inakwenda kwa spidi ya kilomita 100 kwa saa. Tunaomba kidogo akina mama wapunguze sauti zao. Nadhani mmoja awaambie hawasikii. Sasa huyu aliyekuwa basi ya nyuma ataiona ile basi ya mbele inakwenda kwa spidi gani? Wewe basi yako inakwenda spidi 80 kwa saa, iliyokuwa mbele yako inakwenda spidi ya kilomita 100 kwa saa. Wewe uliokuwa nyuma, ile basi ile iliyokuwa mbele inakwenda spidi ngapi kwako? Taban majibu ni kwamba inakwenda spidi 20, kilomita 20 kwa saa. Yaani pale ulipokuwepo wewe unaiona ile basi kasi yake kwako ni spidi 20 kilomita kwa saa, kwa sababu wewe unakwenda 80, yeye anakwenda 100. Ili uone uhalisia unatakiwa uwe wapi? Uwe nje ya basi zote mbili. Ukiwa nje basi zinapita, hii utaiona ni spidi 100 na hii itakuwa inakwenda spidi 80. Kwa hivyo hapa kila mmoja katika hawa watatu, na wewe weka hata 100, mwingine anakwenda spidi 150, mwingine 110, kila mmoja atamuona mwenzake kwa kadri ya nafasi yake alipokuwa yeye. Sasa huu ndio mjengo wa kifizikia wa nadharia hiyo kina Albert Einstein. Kwa hivyo ina maana kwamba kila kitu ni relative. Hata akhlaqi ni kitu kinachotegemea uko wapi na unaishi katika zama gani. Mfano mwingine ambao huu wa pili tuliwahi kuutoa hapa, tukasema hivi, kwa mfano, la samaha Allah, Mungu akitufisha mara moja sote sote tukafishwa mara moja, kisha akatufufua sote kwa pamoja. Lakini alipotufufua Mwenyezi Mungu akakifanya kila kitu kuwa na ukubwa mara elfu ya zaidi ya vile kilivyokuwa mwanzoni. Yaani wewe binadamu ukapewa ukubwa mara elfu zaidi ya vile ulivyokuwa kabla hujafishwa. Sote tukapewa ukubwa huo mara moja. Sio kama tunaelewana mfano huu. Kisha ghafla Mungu akatufufua, lakini na ukubwa huo wa kila mmoja amekuwa mkubwa mara 1000 kuliko alivyokuwa. Kila kitu kimekuwa hivyo. Swali, je, mimi na wewe na wengine tunaweza kugundua mabadiliko hayo? Majibu ni kwamba hatuwezi. Kwa sababu hata kile kitanda unacholalia kimekuwa kikubwa mara 1000 zaidi. Kiatu chako kimekuwa kikubwa hivyo hivyo. Kwa hivyo hakuna atakayegundua hata mmoja kwamba mguu wangu sasa huu ni mkubwa mara 1000 kuliko ulivyokuwa awali. Swali, ni nani atakayeweza kugundua hayo mabadiliko? Yule aliyekuwa nje ya dunia.
Utashangaa dunia mbona imekuwa hivi, binadamu mbona wamebadilika, eh? Lakini pale alipokuwa madhali yuko ndani ya dunia na mabadiliko yale yamemkuta, kwa hiyo zama na nafasi yake imempa hukumu tofauti na yule aliyekuwa nje ya uso wa dunia. Sasa hawa wanaposema kwamba hivi ni vitu nisbi, ina maana kwamba binadamu ndiye anayeweza kuleta athari. Mahala alipokuwa binadamu, yeye ndiyo muamuzi, hakuna kitu cha nje. Lakini swali, Mwenyezi Mungu anahukumiwa kwa mujibu wa zama na mahala? Kwa sababu kwa falsafa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu yuko juu ya hiyo dunia, yuko juu ya mabadiliko mengine yote. Na ndio maana sisi tunasema kwamba pia kwa hoja hiyo hiyo Mungu ndiye anayeweza kuweka kanuni na sheria za watu, kwa sababu hapitiwi na mabadiliko. Kwa sababu hawa wanasema hivi, binadamu sio kwamba anapaswa afanye yanayopaswa kuwa ayafanye, bali anafanya yale anayoweza kuyafanya. Sio anafanya ma yajibu alayhi an ya'mal, bal ya'mal ma yumkinuhu an ya'mal. Kwa hiyo ukisema anapaswa afanye mambo ambayo anawajibika kuyafanya, maana yake kuna sheria iliyowekwa, akhlaki zinatakiwa zipimwe pale. Lakini kwamba anatakiwa afanye yale anayoweza kuyafanya, maana yake ni mbinu na ujanja wako ndio utakaofanya jema lionekane njema na ovu lionekane ni ovu, au kinyume chake. Kwa hivyo wewe unawezaje kushinda kujieleza ukakubalika? Basi hilo tayari ni jambo jema, kwa sababu limeweza kuhakikisha maslahi na manufaa yako. Ningependa leo tukomee hapa kwa matarajio inshallah katika darasa yetu ijayo tutaendelea hapa tulipokomea. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.